أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستغيثه ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم لا تعاملنا بما يليق بنا فإننا مذنبون المخطئون العاصون، وعاملنا بما تليق بنا فإنك جواد كريم رؤوف رحيم غفور حليم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. An-nasiha. Naondokea kwenye nasaha, si ndio? Ayuha rijal, enyi wanaume. Min alwajibu ala zawji, katika mambo yaliyokuwa ya wajibu kwa mume, an ya'lama, mume atakiwa kujua kwamba inna khaira nas, kwamba hakika ya mbora wa watu, katika mtu aliyekuwa bora, wa ahsanahum manzila, na yule ambaye atakuwa na daraja nzuri zaidi, inda Allahi taala, mbele ya Allah mtukufu, khairuhum linisaihi, ni mbora wao kwa wake zake, liannahunna, kwa sababu hakika ya hao wanawake, mahallu rahima, ndiyo pahali pa kupeleka huruma zako zote na rehma zako, mawaddatan wa rahma, hapo ndio mahali pake pa kupeleka kuinamisha bawa lako la huruma kwa mwanamke. Kwa hiyo mtu atakayekuwa mbora sana kwa familia yake, huyo ndiye mtu bora kwa watu, lakini ndiye mtu atakayekuwa na daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, daraja nzuri zaidi.
Cheo kizuri zaidi atakuwa nacho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum, mbora wenu, khairukum li ahlihi, ni yule mbora wenu ambaye anakaa nao vizuri familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndo mbora wenu kwa familia yangu. Kwa maana kwamba daraja kubwa ni yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kila nyanja. Nafikiri jana tumemuona kidogo tu ambavyo alikuwa anafanya ihsan kwa familia yake, mpaka vitu vidogo ambavyo sisi leo tunaviona vya kipuuzi havina maana katika familia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunamuona anamletea mkewe, anamletea mkewe. Na haya alikuwa anayafanya zaidi kwa Aisha, kwa sababu Aisha alikuwa ni mdogo, mke mdogo, mtoto. Kwa hiyo ukioa mke mdogo, basi ujue kwamba utakuwa na kazi ya ziada kwa ule utoto aliokuwa nao. Ukiona huwezi mambo ya utoto, basi bora usioe mke mdogo, utamsumbua bure, na mwisho wa siku anaweza akaichukia ndoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza naye mambo mengi mama Aisha. Tunaona, nafikiri tunaona. Ukiangalia kitu kidogo tu kama kumtafutia vigori wa kumuimbia. Nikutafutie vigori ni wajibu wa kuimbia. Nasema yeye nitafutie. Anatafutiwa, wanakuja wanamuimbia. Ukiangalia ni vitu vidogo sana, lakini kuvipeleka katika ndoa ni vitu vikubwa sana. Athari yake, interest yake ni kubwa sana. Na hivi hivi vidogo ndivyo ambavyo vinakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya ndoa. Hivi hivi vidogo, hivi hivi vidogo ambavyo sisi wengine leo tunavidharau na kuviona kwamba havina maana, na mtu akifanya anaweza akaambiwa katekwa. Ha? Katekwa. Yule kaekwa hapa kiganjani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasaidia kila kazi nyumbani kwake, na michezo yote yale ya kuchangamsha alikuwa anacheza naye. Fa innahunna mahallu rahim, kwa sababu kwa wanawake ndiyo mahali pa kupeleka huruma zako. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapenda sana wanawake, hata waliokuwa si wake zake alikuwa anawapenda sana, na ilikuwa na muuma katika nafsi yake. Na kwa hii huruma aliyokuwa nayo ndio maana alifikia mahala wakafikia 9 kuoa. Ni hii huruma aliyokuwa nayo. Hapendi kumuona mwanamke anadhalilika, ananungunika, anahangaika. Hapendi. Tofauti na sisi leo, mwanamke atakuja hapa apige kelele, natafuta nusura yeye, imamu hata habari hana, na ndio kwanza ana kibula tu na mke mmoja tu.
Habari hana hasa, hata habari hajui haya. Na tafuta nusura, naomba, hata habari hawana. Lakini ni sunna kweli kweli. Ana mke mmoja tu, imamu wa msikiti. Sikusudii imamu wangu hapa. Nasema sasa wewe kama kiongozi ndiyo kazi zako hizi. Uimamu sio kuswalisha tu hapo. Uimamu ni kusikiliza matatizo ya wale unaowaongoza, ndio uimamu. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo ambavyo yeye alikuwa. Wa an yahutha nafsahu, na aitilie nguvu nafsi yake ala husnil khuluqi, katika jambo la kuwa na tabia nzuri. Ailazimishe nafsi yake kushikamana na tabia zilizokuwa nzuri. Wa ya'lam, na anatakiwa ajue ya kwamba annahu, hakika ya hizo tabia nzuri, min kamalil iman, ndiyo ukamilifu wa iman. Ukamilifu wa iman una vitu vingi, mukammilati imani ziko nyingi. Kifanya hichi imani inakamilika, kifanya hichi inakamilika imani, sawa. Hata kuoa nako unaambiwa ni kukamilisha imani, Lakini ajue pia katika kuwa na tabia nzuri mwanadamu ni katika imani na ni katika vitu vinavyokamilisha imani, na mtu kuwa na tabia mbaya ni katika vitu vinavyopunguza imani. Tuliona darasa yetu iliyopita kwamba miongoni mwa tulisoma tulichambua kitu kimoja tu miongoni mwa tabia zilizokuwa bora kwamba mtu ni kutokupenda kutimiziwa. Kitu kimoja hiki tuliangalia na tukaona katika kila kona, basi sisi tuna kasoro, tunahitaji kutimiziwa. Mfano mmoja wa daladala. Daladala tunapanda watu tofauti tofauti, lakini kila mmoja akipanda kwenye daladala kiti ni watu wawili, basi kila mmoja anataka yeye apate pakubwa pa kukaa kuliko mwenziwe. We ukae tako moja, yeye akae matako matatu, anahitaji yeye apate pakubwa zaidi. Mfano mdogo tu, hebu jipeleleze, ukipanda daladala unaonaje ukikaa na mwenzio? Unajitanua mpaka nafasi yake unachukua. Ukimwona mtu wa design kama hii, ili wewe uingie katika imani iliyokuwa kamili, basi wewe sogea ukalie kalio moja, muache yeye ile nafasi. Ikiwa ni mtu wa kujiongeza atajiongeza, atasogea mwenyewe. Ikiwa mtu chizi atajitanua zaidi, atakulalia. Sasa hizi si katika tabia nzuri. Hapa tunachokisoma, tabia nzuri ni kuziende katika familia, mke na watoto. Na vile ukitakaozeshwa huwa unasomewa hutuba wakati wa ndoa, ukatulia. Wakati kama ule unakuwa shekhe kweli, umevaa kilemba na kanzu, na wewe kama wayafahamu yale maneno. Unaambiwa maneno pale, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wewe unafanya hivi kama unaelewa na unachukua ahadi kuyafanyia kazi. Ittaqullaha waqulu qawlan sadida. Pale unatikisa kichwa kwa sababu tu uko ndani kuna nyungu imepambiwa, inahitaji kwenda kupambuliwa, ndio unachotikisia kichwa wewe. Utikisi kichwa yale maneno, si watu wengi wanaelewa yale maneno. Kwa bahati mbaya zaidi sasa, na mashekhe wengine huwa wanaishia kwenye yale maneno, hawatoi tafsiri. Hoja yao kwamba Mtume ilikuwa hatoi tafsiri ya Kiswahili, ndio hoja yao. Basi kwa kuwa Mtume hakutoa tafsiri ya Kiswahili na yeye hatoi tafsiri ya Kiswahili, anamuacha bwana harusi, kashamuozesha yale yaliyosemwa pale, hajui chochote. Ittaqullaha waqulu qawlan sadida, mche Allah na uwe na maneno yaliyokuwa bora, maneno mazuri. Aya hizi zasomwa kwenye ndoa kwa sababu kwenye ndoa ndo kunahitajika zaidi maneno mazuri, tabia nzuri, vitendo vizuri ndio vinahitajika zaidi kwenye ndoa. Ndio maana inaletwa pale. Rasulullah hakuwa mtu wa kubahatisha katika mambo yake. Kaileta ile aya kwa maksudi, kwa sababu ndimo mahali panapostahiki zaidi maneno mazuri. Ameyatafsiri Allah, anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, nani ana maneno mazuri zaidi kuliko yule anayeita watu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uwe na vitendo vizuri, uwe na maneno mazuri, kila ambacho unahisi hichi mke wangu kitamfurahisha ufanye, madhali sio cha haramu, kama tulivyomuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa anasema kwamba ajue hivyo min kamali iman wa an yakuna dha husni almuashira, awe mwanamme ana muashira mzuri maa zawjati, pamoja na wake zake, awe na muashira mzuri, anaishi nao vizuri kwa tabia nzuri, anakaa nao vizuri, anawajali, anawapenda, anawaonea huruma. Ndo huyu mwanamme ambaye ametajwa kwamba atakuwa na manzila nzuri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na daraja kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa mbora kwa watu kwa sababu anaishi maisha yale ambayo yametakiwa na Uislamu, anaishi maisha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Twende tukafanye mabadiliko. Sisi hatuna huruma kabisa na hawa wanawake, hatuna huruma nao. Wewe ukitaka kujua kwamba wanaume sasa hivi hawana huruma nao wanawake, nenda kwenye meli tu utawaona hawana huruma. Mwanamke unamkuta mjamzito mwezi wa 8, anasafiri kwenda kujifungua, ana mizigo kabeba juu ya kichwa, ana mtoto mwingine kabeba, na mtoto mwingine kakamata mkononi. Si tunajuana eh? Mwanamme kashamsindikiza mpaka mlangoni kwa meli, anarudi. Hizi ni huruma gani? Peke yake sasa ndio anakwenda kupata shida mwanamke yule mpaka anafika yuko taabani. Hizi sio huruma wala sio muashira nzuri kwa mwanamke. Na hapa ujue ya kwamba huyu mwanamke yuko sokoni, we unamuuza. Washtiri wakitokea watamnunua. Mwanamke hataki kuachwa hata inchi moja, hataki kuachwa, hataki kuachwa. Ni mtu wa kuhifadhiwa katika kila wakati, ni mtu wa kufichwa katika kila sehemu, sio mtu wa ovyo wa kuachwa ovyo ovyo.
Na hapo ndipo inatimia ile ihsani yake, ndipo inatimia ule muashira uliokuwa mzuri kwake. Na siku zote utamkuta ana bashasha. Hata ukiyafanya haya na ukamwona hana bashasha tena, basi jua huyo ni Mwisraeli, ni Myahudi huyo. Sawa eh? Maana yote haya unayafanya, unahangaika, unamsaidia na vitu vingine, lakini hakuna bashasha kwake, huyo ni Mwisraeli. Mwisraeli mwisho wa siku ni kutengana naye basi. Allah alifika mahala akatengana nao, pamoja na mapenzi yote aliyokuwa anawapenda, alifika mahala akatengana nao. Mwisraeli si mtu, hata umfanye nini yeye akubali, si watu. Kawaokoa kutoka kwa Firaun, Akawapitisha baharini, Firaun akazama, akawapa vyakula tofauti tofauti, jua kali kawafunika kwa mawingu, yani kawapa neema chungu mzima. Ambia kwa kweli tunayaona mambo makubwa anatufanyia huyu Allah huyu, lakini sisi naona hatuamini vizuri kwamba ndo yeye, bora tumuone. Tumuone hasa, tumuone hivi anafanyaje, alafu tutakubali kweli. Wao watu fitna tupu, kila wanachoambiwa wasikii. Mpaka Firaun, mpaka Musa alayhi salatu wasalam akafika mahala akamwambia, ya Rabbi fafriq bainana wa baina alqawmi adh-dhalimin, tutenganishe na hao watu hao hawafai. Allah naye akatenganisha na akawalaani. Ni watu hatari sana. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwachinja wengi sana, aliwachinja wengi sana mpaka damu ikawa inatembea masokoni. Ali bin Abi Talib na yeye alikuja akawaua 2000, akibakia mmoja tu wa watu ni hatari sana. Sasa ukimwona mwanamke mpaka unahangaika unazunguka kwa ajili yake, lakini habari hana, jua huyo ndiye akikupatia nafasi atakuua. Hiyo ndio sifa ya Mwisraeli alivyo. Siku zote yeye yuko kwenye target ya kumtafuta Muislamu amuue, akimpatia nafasi anamuua. Kwa hiyo hivi anatakiwa mwanamume ndio ajitahidi kufanya wema. Wa anna wa in yakuna dha husni almuashira ma'a zawjati, awe na mahusiano mazuri, muashira mzuri, maisha mazuri pamoja na wake zake. Wa yahmila adhahunna, na akubali kubeba yale maudhi yao hao wanawake. Wasabri ala hinna, na kuwavumilia wana maudhi, hasa ukiongeza mke wa pili takerwa mpaka utakoma. Ndo kuna baadhi ya maneno yanasema kwamba wale ambao walikuwa wanawake wawili au mke zaidi ya moja, basi Allah atawasamehe kwa sababu ya kule kuwa kwao na mke zaidi ya mmoja. Atawasamehe na atasema kwamba hawa washachomwa huko duniani, tena hapa waacheni. Hawa bwana washachomwa moto huko duniani, kwa hiyo hapa tena waacheni. Kwa sababu wana maudhi. Sasa kuna maudhi yale waliokuwa nayo ya kimaumbile ya kupinda kwa ubavu walioumbwa nao, lakini sasa kuna maudhi yakiongezeka na tabia, haya tena inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo yale maudhi ya kibinadamu ambayo ya kuonyesha kwamba ya mapindo waliokuwa nayo ya kawaida ya kike kike, unatakiwa uwe na subra kwa maudhi yao, wal ihsan ilaihinna, na uwafanyie wema. Yakikufanyia ukorofi wewe mfanyie vizuri. Basi ikiwa ni mwanamke aliyekuwa ana mapindo yale ya kibinadamu, atanyooka tu, kwa sababu atajigomba mwenyewe. Mwanamke ni mwepesi wa kujigomba mwenyewe, ni mwepesi sana wa kujigomba mwenyewe.
Lakini ikiwa ana mapindo yale ya kitabia, we kila ukimfanyia vizuri, yeye ndo atazidi kukutukana. Maana anataka ufanye vizuri zaidi, halafu uwe chini yake ya kutawale wewe. Taimu za kwenda kazini akupangie yeye, taimu za kurudi akupangie yeye. Kama kuna familia nyingine uitelekeze, umsikilize yeye. Wala haoni shida kukwambia muache huyu. Huyu ujue kwamba haya sio mapindo yale ya kibinadamu, yani mapindo ya kitabia anayo, atakusumbua. Unatakiwa ujitahidi kukaa naye vizuri na kuendelea kumuelimisha. Wa anna dhalika sababa, na hiyo ndiyo sababu kama tutakuwa hivyo sisi, liraf'i almanzila, kupata cheo kilichokuwa cha juu, wa uluwi arrutba, na kuwa na martaba kubwa zaidi inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah. Wallahu a'lam bima yuuna ayuha rijal, na Allah anajua zaidi yale mliokuwa nayo enyi wanaume. Yale waliokuwa nayo wanaume Allah anayajua zaidi. Utakayoyafanya katika familia yako ukijitahidi, Allah anajua unayoyafanya, Allah anajua na Allah anakuona. Jitahidi kusimamia vizuri katika familia yako. Familia ipate elimu, familia ipate dini, familia lazima uihakikishe inaenda vizuri kwa taratibu zilizokuwa nzuri. Qurbu jannati almar'ati wa bayanu fadliha, ukaribu wa pepo ya mwanamke na ubainifu wa fadhila zake. Ukaribu wa pepo ya mwanamke. Pepo ya mwanamke iko karibu sana, iko karibu sana. Ikiwa atakuwa makini kidogo tu, iko karibu sana. Lakini iko mbali sana akifanya maskhara katika maisha ya ndoa, iko mbali sana. Ukaribu wa pepo yake mwanamke, wa bayanu fadliha, na ubainifu wa ubora wake. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke tano zake, akiswali mwanamke tano zake, wa hasanat farjaha, akaitengeneza vizuri tupu yake, akaificha, akaihifadhi, wa ata'at ba'alaha, na akamtii baali wake, akamtii mumewe, dakhalat min ayi abwabil janna sha'at, ataingia kwenye mlango atakao wa pepo anaotaka. Itafunguliwa pepo milango yote nane, ataambiwa ingie mlango unaotaka. Ikiwa mwanamke atayafanya haya, akiswali tano zake, yani swala tano, kama ataziswali vizuri, akamtii mumewe, basi ajue ya kwamba anaenda zake janna, hakuna sababu. Akistiri vizuri tupu yake, kaiweka vizuri, sio akaweka ovyo ovyo, kila mmoja akawa anaona. Wahasanat, kaistiri ile tupu yake. Na tukizungumza tupu hapa, watu wengi tunafikiria ni hapa kati ya miguu. Tupu ya mwanamke ni kila kile ambacho hakitakiwi kuonekana, hicho kinaitwa ni utupu. Mpaka sauti yake. Sauti ya mwanamke sio sauti ya kusikilikana kama inavyosikilikana leo mitaani. Hakuna sababu ya hivyo. Leo mpaka kwenye ma TV yetu tena ya Kiislamu, maredio ya Kiislamu, wanawake wanakwenda kutoa mawaidha. Sauti ile anakwenda kuitoa kwenye redio, wanaume wa dunia nzima wanamsikia yeye.
Mwanamke akiweka manukato tu, ajistiri atakavyojistiri, kaweka manukato akatoka nje na manukato yale, kila mwanaume atakayesikia manukato yale amezini naye. Haya sauti katika kitu ambacho ni cha hatari sana kwa mwanamke ni sauti pia. Allah amekataza akasema, wala takhda'na bilqaul, amekataza. Leo anakwenda kwenye redio, kwenye TV, namkuta kwenye TV kapiga ni hijabu imetimia kabisa, lakini yuko uchi maskini, hajijui. Sauti ya mwanamke ni uchi, inakwenda kuibua vitu vingi katika ubongo wa mwanamume, katika mawazo ya mwanamume, sauti. Lakini ndio ishabidi tena ndo wako kwenye maredio huko, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nusalli wa nusalli ala rasulillahi alkarim. Mama, Elimu gani wanakwenda kuitoa ambayo wanaume hawana? Ipi? Ukiwagusa anasema Mama Aisha pia alikuwa anasomesha masahaba. Sasa Mama Aisha alikuwa anawasomeshaje masahaba? Na ilikuwa ni kina nani wanakwenda kusoma kwake? Na kwa sababu gani? Mama Aisha alikuwa na elimu masahaba hawana nyingine wa kiume, anayo yeye. Kwa hiyo lazima waende wakaichukua ile elimu. Na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ndo alikuwa anakwenda kumuuliza maswali babake, sio kwenye redio tena, kwenye hijab. Na hivyo mpaka iwe wanaume imeshindikana hiyo elimu, ndo wanakwenda kwake. Tusichukue vigezo ambavyo haviingii katika taratibu za kisheria ukaweka kwamba ni kigezo. Leo kuna elimu gani inakwenda kutolewa na wanawake kwenye ma TV na kwenye maredio ambayo wanaume hawana? Iko wapi? Hizo zao wenyewe hawazijui, hizo zao zinazowahusu hasa hawazijui. Unakwenda kutoa elimu gani kwenye redio? Kama kweli umeamua kufikisha ujumbe, ziko madrasa za kina mama, ingia madarasani kwamba kina mama, fikisha ujumbe kwa mama wenzako, kwenda kwenye redio. Kila mwanamume anakusikiliza wewe, sauti yako. Wa hasanat farjaha, aitengeneze vizuri mwanamke tupu yake, ahifadhi vizuri. Wa ataati ba'laha, amtii mumewe. Akifanya hivyo, dakhalat min ayi abwabil janna, taingia kwenye mlango wa pepo atakao, shaat, anaotaka. Wa fi riwayati Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, kuna riwaya nyingine imepokea Abdullah bin Abdurrahman bin Auf anasema qala qala Rasulullah sallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salat almar'atu khamsaha, akiswali mwanamke katika sala zake tano, wasamat shahraha, akafunga na mwezi wake wa Ramadhan, wa hafidhat farjaha, akahifadhi vizuri tupu yake, wa ataati zawjaha, akamtii mumewe, qila laha, ataambiwa mwanamke huyo, udkhulil janna, ingia janna, min ayi abwabil janna shiti, mlango wote wa pepo unaotaka kuingia we ingia. Janna yote unataka we chagua, ingia. Kitu kidogo sana ukiangalia, lakini shetani kwa kuwa anakijua hichi hakubali, anavikalia vyote hivi asifanye. Hizo swala ataziswali atakavyo, kufunga atafunga atakavyo. Huyo mume tena ndio yeye nkitambaa au ni lile gunia lililowekwa mlangoni la kupangusia miguu lile. Shetani anavuruga maksudi, anaharibu maksudi, anajua huyu akifanikiwa hapa atakwenda janna, mimi sitaki huyu aende janna. Kwa hiyo anafanya kila mbinu alimradi hakikishe kwamba amemtoa janna.
Jamani, haya ndio malengo ya shetani laanatullahi alayhi, ndio malengo yake, kututoa wapi? Janna, na kutupeleka jahannam. Tusipokuwa makini atatumaliza. Tujitahidi sana kubakia katika mstari wa sawasawa. Sheitani laanatullahi alayhi anakwenda kumtia mwanamke fitna katika nafsi mpaka anamchukia mumewe, na ikiwezekana wakati mwingine anamvuruga mpaka psychologically, kiakili na kiuchawi, alimradi ahakikishe kwamba amefanikiwa kuivuruga ndoa. Anachukia sana ndoa na anapenda sana ujane na zinaa. Ndivyo alivyo shetani. Sasa na sisi tusipokuwa makini tukafanya marekebisho, basi tujue ya kwamba atatuharibia zaidi ya hapa alipokuwa ametuharibia. Sharhul hadithi anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha, akiswali mwanamke tano zake, ai idha aqamati salataha, akisimamisha sala al-khums, akasali sala zake tano, bimawaqitiha, kwa kuzingatia nyakati zake swala hizo, wa shurutiha, na sharti zake, akawa yuko makini kwenye swala, yuko awareness kwenye swala, anaijua vizuri ile swala. Kwanza anaijua sharti zake, sunna zake, nguzo zake, nyakati zake, akajitahidi kuswali faradhi na sunna, kitu ambacho wanawake wengi sasa hivi wamekuwa hawajui hata swala zao, kwa sababu hawataki kusoma. Na hawataki kusoma kwa sababu pia wakati mwingine sababu ni sisi hawana nyenzo za kusoma. Mwanamme wanawake mume wengi wanaoa tu, lakini hawajui, hawana uwezo wa kuwasaidia wake zao kuwaelimisha. Uwezo huo hawana wengi wao. Ikishakuwa mwanamme hana uwezo wa kumwelimisha mwanamke, basi huyu mwanamke kupata elimu ni shida tu, ni shida tu. Kwa sababu mwanamke kama tulivyokusha msoma ni mtu wa vitimbi, ana dharura chungu mzima, ana mambo chungu mzima, halafu atoke na nje tena kwenda kusoma ni shida tu. Mwanamke anatakiwa asome nyumbani kwake, na kama we huna uwezo wa kumsomesha, basi ulitakiwa uite mwalimu nyumbani kwako kwa makubaliano, awe anakusomesheni wote, sio amsomeshe yeye tu, akusomesheni nyote. Sio namuita ustadhi, basi mimi naenda kazini, ustadhi utamsomesha? Naenda kazini vipi? Tunakaa wote hapa, akusomesheni wote. Yeye akiondoka, nyie mtafanya discussion kile mlichosomeshwa. Hawana elimu ya kujua hivi vitu, hawajui swala zao. Swala ya batilika vipi? Nikisahau hapa nifanye vipi? Nikisahau hapa nifanye vipi? Hajui. Nikifanya hichi swala yangu itabatilika? Hajui. Hajui ni kipindi gani natakiwa nijizuie nisiswali, kipindi gani natakiwa niswali, hajui. Wanawake wengi wanaswali wakati wa kuona period, na wanawake wengi wa hawaswali wanajizuia wakati hawako period. Wengi wao. Mwanamke amepata mtihani wa istihadha, damu inatoka pasi na mpangilio. Hana uwezo mwanamke wa kuweza kujua kwamba sasa hivi mimi damu yangu inayotoka hii sio ile ya period. Hana uwezo huo wa kujua. Na wakati mwingine kuna vitu vingine vya aibu sasa kwenda kuuliza, hawezi. Akimuuliza yule mwanamume mwenyewe hajui, lipo tu. Anauliza, mimi damu yangu sasa hivi iko hivi, hii ni vipi damu hii? Mimi sijui. We vipi? Hawajui. Kwa hiyo anaweza kakaa mwanamke haswali, kumbe anatakiwa aswali. Anaweza kakaa mwanamke akaswali, kumbe anatakiwa ajizuie asiswali, sababu hajui. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, damul haidha yu'rafu huwa al-aswad, damu ya hedhi inajulikana ni nyeusi, iko tofauti na damu ya kawaida.
Inajulikana ni nyeusi. Kwa hiyo itakapokuja nyeusi na kipindi kile ambacho ndiyo kipindi chako cha period, hapa utathibitisha kwamba kweli hii ndiyo kipindi changu. Kikimaliza kipindi chake, anatakiwa mwanamke asali hata kama ile damu inaendelea kutoka, mazal sio tena damu ya period, ile ni damu ya ugonjwa. Nasema Rasulullah, dhalika tilka rukdhatun, hilo ni teke, ni teke anapiga, yarkudhu shaitan, anapiga shaitan kwenye tumbo la mwanamke, kwenye fuko la uzazi, anapiga pale. Akipiga pale shetani, basi anakuta period inatoka, mwanamke anavuja damu. Anasubiri likikauka lile fuko, anapiga tena. Kwa hiyo anasema ikiwa wewe utakuwa unazijua siku zako zile za kawaida, imekuja kukutokezea kwamba hii sasa imekuwa ni nyingi na kuja bila mpangilio, uangalie siku zako za kawaida, uiangalie na damu inavyotoka, basi hapo utajizuia kufanya ibada. Ikimaliza ile, hapo palipobaki unatakiwa kufanya ibada. Na anayafanya haya maksudi ili kumzuia huyu mwanamke asifanye ibada, kusudi shetani alivyo. Sasa akikuweza tu ukawa huswali tena, hapo kashafanikiwa yeye, mikono juu, hakuwachi tena. We utakuwa na period mpaka utakufa nayo. Lakini akikuona unaanza kuangalia na kupambanua, hii sio, unaingia kwenye ibada, hii ndo ndio, unajizuia, huyu hufiki miezi mitatu, utapona. Istihadha yako itapona. Ukiona imechukua muda haijapona, nenda tukatafute mizizi mizizi, chemsha, kunywa. Unataka kujua mizizi gani? Au sio? Siku nyingine. Kwa hiyo akiswali mwanamke swala zake tano, lakini akazingatia hivyo vitu kwa umakini, na pia azingatie mwanamke anaposwali awe ana nguo kamili, hayupo uchi. Wanawake wengi wanaswali wakiwa uchi, wengi sana. Wanawake wengi wanapenda kuswali, anaweza akavaa nguo yake refu mpaka chini, sawa eh? Lakini haridhiki kwa ile nguo iliyokuwa mpaka chini, utafuta na kanga akajikatizia hapa, kashaka uchi tayari. Kanga kama unataka kujifunga, basi jifunge kwa ndani, kwa sababu bodi ukiikata hapa tayari bodi ushafanya nini? Kushaikata nini, zile alama zishaonekana, mabonde, milima, usawa, tunaelewana sijui eh? Itaonekana tayari kwa uchi, sawa eh? Kilichoharamishwa kuonekana ngozi yake, basi hata alama yake ni haramu. Kama ambavyo leo hata wanaume wengi tunaswali uchi. Namkuta mwanamme kavaa kisuruali kinambana kweli kweli na kifulana chake cha ishia ndio kiuno hicho una mwanamme anakuja mtini, anakuja kuswali. Halo, unaswali vipi? Au mwingine kavaa kanzu, lakini siku hizi kuna kanzu za modo, za maustadhi za modo, kaibana hapa kiuno cha cheza ustadhi, na yeye anakuja tiani kweli kweli. Aswali akiwa ana nguo, hakikishe kwamba nguo zake zinamtosha. Wa hasanat farjaha min zina, akaistiri tupu yake kutokana na zina. Mwanamke akiwa atatoka nje ya nyumba yake, nje ya ndoa yake, huyu ni mwanamke wa hatari sana. Wanasema hata harufu ya janna hawezi kusikia. Na sasa ije itokee bahati mbaya apatikane mtoto pale kwenye zinaa, aje amlete katika kwenye familia, hiyo ndo shida. Bora aseme tu kwamba mtoto huyu hakupatikana kwenye ndoa kuliko akanyamaza, hata harufu ya janna hatoisikia, pamoja na kwamba itaenea mbinguni na ardhini.
Atosikia, atakuwa mbali sana. Astiri kwa vyovyote itakavyokuwa, ahakikishe kwamba ameistiri tupu yake. Wa ataati ba'alaha, akamtii na baali wake, fi ghairi maasiya, kamtii mumewe katika hali iliyokuwa sio ya maasi. Jamani, kutii hata iwe ni nani, lazima iwe ni nje ya nini? Ya maasi. Usije ukatii kwenye maasi, pamoja na ukubwa wote aliyopewa mume, pamoja na ubora wote aliyopewa mume, lakini haruhusiwi kukupeleka kwenye maasi, na wewe uruhusiwi kumtii kwenye maasi, na ume wake na chochote atakachokuwa nacho, si mume, si baba, si yoyote yule, hairuhusiwi kumtii kwenye maasi. Kwa hiyo mume akikuzuilia elimu, hapo ukimtii umemtii kwenye maasi. Na wewe mume ukizuia elimu kwa mkeo, basi juu ya kwamba hapa unamlazimisha katika jambo la maasi. Somesha wewe basi, ni wajibu wake. Kwa hiyo sio kwamba tena kwa kuwa umetakiwa umtii mume tena kila analokuambia hewalla hewalla bwana, lazima jambo hilo liwe limo kwenye sheria, lisiwe jambo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mume tu, hata awe nani, sijui kiongozi, sijui nani, sijui, hakuna anayefaa kutiiwa ndani ya maasi, hakuna. Hapo tulipotakiwa tuwatii viongozi, tunatakiwa tuwatii katika amri zilizokuwa sio maasi. Lakini kwenye maasi hakuna kutii, labda utakapokuwa unajiogopea kwamba mimi kama sikutii hapa naweza nikauliwa na mimi sitaki kufa, maana watu wengine hatutaki kufa eh? Basi tii kwa kujiokoa, sheria inakuruhusu, umepewa ruhusa. La, ukisema mimi bora kufa, pia sheria imekuruhusu. Lakini kutii kwenye maasi ni jambo ambalo halitakiwi. Ukitii, utii kwa dharura, kama walivyotii kina Ammar bin Yasir, kama walivyotii na wengineo kwa sababu ya dharura. Na wewe ukitii, utii kwa dharura, sio unatii na moyo wako unakubaliana na lile jambo. Hicho kitu hakitakiwi. La, ukiona mimi kama nikufa acha nife, hiyo ndiyo yatakiwa zaidi kwa Muislamu. Waache wakwambie watakao kwambia umejitakia, sijui umejitakia kusudi. Ndiyo, umejitakia kusudi. Si ndio sheria inavyoniruhusu nijitakie makusudi? Sitaki kutii katika maasi. Utakatokea chochote mimi niko tayari. Basi sheria inakuruhusu. Lakini pia sheria inamruhusu mtu muoga ajifiche mvunguni. Kwa hiyo huyu aliojificha asimtukane mwenziwe, na huyu aliyekuwa yeye katoka nje asimtukane aliojificha. Kila mmoja afanye kwa vile ambavyo sheria imemruhusu na uwezo wake aliokuwa nao. Basi akifanya hivi huyu mwanamke, dakhalat min ayi abwabil janna sha'at, ataingia peponi kwa mlango wote anaotaka. Qila laha, ataambiwa mwanamke huyo yauma alqiyama, siku ya kiyama, udkhulil janna, ingia janna, min abwabil jannati shi'ti, katika mlango wa janna unaoutaka, chagua uingie pepo. Jamani, hiyo rahisi kabisa. Lakini sasa sheitani yupo na yeye anasema hapo mlangoni hapo yupo, anasema rahisi eh? Haya, subirini na wasubiri hapa nje. Si rahisi, na wasubiri. Ndiyo maana unatakiwa uishi kwa mujibu wa taratibu za sawasawa, uishi kwa kujikaribisha kwa Allah, uishi kwa kujitegemeza kwa Allah, ujifiche na Allah, shetani asikupate. Sisi hatuna nguvu, hatuna ujanja. Ukitoka pale msikitini, toka kwa mguu wa kushoto, kisha useme Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allahumma asimni minash shaitani rajim. Ya Rabbi, naomba fadhila zako, Mimi ndo natoka kwenye nyumba yako humu, nilikuwa katika rehema zako na utulivu mkubwa sana, sasa natoka huku nje, nikinge na huyu maluni, maana ndo yuko wanisubiri hapa, tufuatane. Tunafahamiana? Ndo utaweza kumshinda, kinyume chake atakushinda yeye. Sawa. Na ukifika nyumbani nako unapiga tena dua nyingine, bismillahi kharajtu wa bismillahi walajtu wa ala Allahi rabbi tawakkaltu. Unaingia ndani, basi kesi imekwisha, hapa utamshinda. Lakini ukijifanya mbabe, unaacha taratibu alizokufundisha Allah, unahamia kwenye taratibu nyingine za Kiyahudi, atakushinda shetani, atakushinda. Ayatuha almar'atu saliha, ewe mwanamke mwema ambaye unataraji uende janna, unamuomba Allah kupe janna, unafanya juhudi uende janna. Ilami, tambua ya kwamba anna almar'ata, mwanamke hakika yake, idha fa'alat hadhihi alhisal, akifanya mambo haya alarba'ata manne, biajmaliha, akayafanya vile inavyotakiwa yote, ala sabili almudawama, lakini akayafanya kwa njia ya kudumu, takunu minasalihati, mwanamke huyo atakuwa minasalihati, mwema, alqanitati, mnyenyekevu, almustahiqati, mwenye kustahiki, bidukhulil janna, kuingia janna. Mwanamke huyo atakuwa hivyo. Kwa hiyo kama anahitaji mwanamke kwenda janna, tayari hii hapa Allah ameshaiweka kwa wazi kabisa. Atakuwa salihat, atakuwa mwema, qanitat, atakuwa mnyenyekevu, ataandikwa hivyo akifanya mambo manne manne tu. Sisi wanaume tuna tele kabisa, eh? Wao wana manne tu. Ukijitahidi hapa ala sabili mudawama, adumu, lakini sio tena mpaka apate shungi jipya ndio anaswali, au sio? Ana shungi jipya la kumeremeta meremeta, basi ndo anaenda msikitini. Au ana kanga ina mafumbo mafumbo, kuna mke mwenza msikitini enda mpiga fumbo, ndo anakwenda msikitini, anakwenda kuswali tarawehe. Au katishiwa nitakuacha mimi kama uswali, aogopa kuachwa, ndo anaswali. Akiwa mume hayupo hamna swala. Ala sabili mudawama. Allah anaipenda amal hata kama ni ndogo, lakini iwe ni amali ya kudumu. Sio leo umefanya kesho ufanye. Hii amali hii Allah haipendi. Kwa hiyo ajitahidi mwanamke kuhifadhi utupu wake, kila kinachotakiwa kuhifadhiwa akihifadhi, tena kwa kudumu kila mahali. Lakini pia aingie katika amali swala na amali nyingine kwa kudumu, sio afanye akipata nafasi. Sasa hivi antasali halafu mpaka swala inapita, ndio tabia zao hizo. Wengine alhamdulillah wanawashinda wanaume. Ikiadhiniwa tu adhana unamkuta anapiga sunna, anapiga na fardhi. Wengine wanapiga mpaka witri humu, wengine wanapiga mpaka dhuha humu. Wako sawa kweli kweli, wanawashinda wanaume, wanatushinda wengine. Wanawake wengine wanafanya amali mpaka zinakuwa wanawashinda wanaume. Kwa anakuwa hivyo mwanamke huyu, wala yasulu hadhihi alhisab, lakini si rahisi haya mambo illa bitaallumi ilmiha, isipokuwa kwa kufundishwa elimu yake akapewa vizuri mwanamke akajua, likai taalamu kaifa tusalli, ili aweze kuelewa vipi ataswali salataha, sala yake, wa kaifa tuhsinu farjaha, vipi atahifadhi hiyo tupu yake, wa kaifa tasumu shahraha, vipi atafunga samu yake, wa kaifa tutiu baalaha, na vipi kumtii huyo mume wake. Sio anakuja kumtii mpaka kwenye maasi. Ajue ni vipi kuhifadhi tupu yake, ni vipi. Ndio hivyo hawajui. Mtu mwingine anakwenda kwenye maredio huko anaona ndo ni si nimevaa hijabu hapa bwana, kwenye TV nimevaa hijabu hapa bwana, nishajihifadhi tayari. Kumbe na sauti pia haitakiwi kusikilikana kama hakuna sababu ya msingi, na haipo kwa pale, kwa sababu hawajui ni jinsi gani ya kuhifadhi tupu zao, hawajui. Wengine sasa hivi wanaona tupu ni hapa katikati ya mapaja basi, huko kwingine kote wala si utupu wala habari hawana, wala nywele si utupu, yani alimradi ni shida, hata habari hawana kwamba hizi ni sehemu zote za utupu.
Unaweza ukamkuta mtu hapo amekaa anafua nguo, anaosha vyombo, yuko wazi kabisa, hata habari hana, kwa sababu watu hawajui ule uchi hasa wa mwanamke ni upi, na wanaume pia hatujui ule uchi wa mwanamume ni upi. Haitakiwi kujibana kwenye sehemu za uchi, haitakiwi. Hebu tuchukulie tu mfano mmoja hivi jamani, mtu anaweza akavaa ile slaidi ya kulalia ile, mwanamme imembana, mwanamme akavaa ile akaenda mpaka Sokodomo, si haionyeshi ipe imo mpaka ipo mpaka huko. Mwanamme mwenye akili zake anaweza akavaa akaenda mpaka Sokodomo, kwa sababu maumbile yote yatakuwa yanafanya nini? Yanaonekana. Sasa ikiwa maumbile yanaonekana, maana yake huyu anaitwa yuko uchi, hata kama ngozi haionekani. Kwa hiyo na chochote kitakachokubana maumbile yakaonekana, hata kama ngozi haionekani, we uko uchi. Na hivi ndivyo tunavyotembea wanaume wengi sasa hivi. Mtu anafanya kila mbinu, lakini avae nguo imtoe kiuno. Kila mbinu mwanamume anafanya na yeye. Sijui ana malengo gani? Oh? Wana malengo gani ya watu jamani? Maanake tujue, kwa sababu haiwezekani tu kwamba wewe mwanamume shababi kabisa, pengine na mke ushaozeshwa nyumbani kwenu unaye, halafu tena unavaa viguo vinakubana kiuno hichi.
Mtandao ubaradhuli, mtandao ubaradhuli ndio huo.
Si aliyeshatoa fatwa tayari, malengo yao ndo hayo hayo, kwa sababu hueleweki. Au na wewe ustadhi, kuna kanzu za modo modo modo, kanzu modo, na banwa hapa kweli kweli, kanzu ya ustadhi. Wengine ukimsema maana usifanye israfu kashona kanzu pana. Ukishona kanzu pana umefanya nini? Umefanya israfu. Kwa hiyo ili usifanye israfu ubane kweli kweli hapa mpaka kiuno kitokeze, watembea makalio yanacheza. Ustadhi na wewe unakuja kutuswalisha hapa mbele, Allahu Akbar, utatizama matako yako. Hatutaki bwana. Bana kabisa. Vikono umebana, kifua kimetokeza. Yani sasa hapa kanzu au. Hebu tuwe makini jamani, tufanye marekebisho. Maana zamani ilikuwa kanzu hizi wanavaa wale wapiga dufu, sasa hivi mpaka maustadhi pia tunavaa. Mimi hii yangu hapa pia naona basi yani bana. Mimi na mimi siwezi kujibana bana, hasa nikivaa nguo, siwezi. Mmoja siku moja alinikuta nimevaa kanzu moja pana kidogo, zile za Kisudani zile. Maana si hatuna nguo Si nguo zetu za kuibaiba. Tuoshe kuta kanzu ya Zanzibar. Si nguo zetu za kuibaiba tu, tunavaa za Saudia, tunavaa za Yemen, za Sudani, za Misri, za wapi. Haya tu, hatuna utamaduni. Mtawaliwa huwa siku zote hana utamaduni, mwenye utamaduni ni yule aliyejitawala mwenyewe. Nimevaa zile kanzu zile sana. Israfu sasa hiyo shekhe. Ananiambia. Sasa yeye na yeye kajibana kwa nikamwambia sasa shekhe, hiyo si israfu, lakini mbona uko uchi? Umejibana sana, una malengo gani? Kutuonyesha makalio? Hii si sahihi. Sheikh Ali ashatoa fatwa. Asema nikutangaza ubaradhuli tu, hakuna chingine. Nikutangaza ubaradhuli kweli bwana. Kabisa kabisa. Na wenyewe siku wakija wakikuona wakikufuata usije ukawalaumu Kwa sababu zile ndo alama zao. Ni miongoni mwa alama zile. Na zile alama zinaingia kwa sababu kwenye sheria hazikubaliki. Maana kama kwenye sheria zinakubalika basi tungesema si tatizo. Lakini hazikubaliki pia kisheria. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavitengeneza kama alama zao au jamaa. Lakini kwenye sheria vipo vile vitu. Ile wanaigiza tu. Kwa mfano kuna misafu imeingia siku hizi. Au sio Ina rangi sijui ina nini. Wenyewe wanavyosema kwamba zile rangi ni rangi za watu fulani. Mimi siwezi kukubali kwamba zile rangi zile ni zao wao. Rangi kaleta nani?
Allah jalla jalal. Sawa eh? Rangi kazileta Allah jalla jalal. Kwa hiyo wao kujiamulia kuchukua rangi zile wakafanya hivyo ni upumbavu wao wenyewe. Sisi hawezi kututoa kwamba tusitumie msafu eti kwa sababu una rangi zile. Madha alqur'ani ni ile ile, sisi hatuwezi kukubali hiyo. Ni kufuru yao wao wenyewe tu, lakini sio sawa. Sasa siku moja wakija wakichukua kanzu nyeupe wakawa wanavaa, sisi tutavaa nini tena? Maana ndo watakuwa washatujua eti hawa kumbe kitu tukikichukua sisi wao wanakiacha, au sio eh? Sasa wamechukua kanzu nyeupe na kofia, wanakaa kwenye maandamano, tunataka haki zetu, sisi tutavaa nini? Hivi si vitu ambavyo vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia ni vile ambavyo vimekatazwa kwenye sheria. Kwa mfano ndio kama hivi, kuonyesha dalili hizo za ubaradhuli kwa kukaa uchi, kujibana katika maumbile, eh? Hiyo haizitakiwi kisheria. Kwa hiyo kwa kuwa wao wamezichagua hizo, sisi tutasema na hizo pia ni mbaya kwa wao. Sasa ajue mwanamke katika hilo aweze kujua vizuri na kuhifadhi tupu yake. Wa kaifa tasumu shaharaha wa kaifa tuti'u ba'alaha, na vipi atamtii mume wake. Mwezi ataufunga vipi? Sio tu mwezi anafunga tu akisikia au akisikia akisikia, awe anafunga kwa kujua, kwa kupata taarifa sahihi kwamba mwezi umeonekana, anafunga na vipi anafunga, kuanzia asubuhi alipokuwa hajala mpaka jioni kuja kufutari, ajue utaratibu gani wa kula, ajue daku atakula vipi, kufutari atafutari vipi, kuanzia hapa alipokuwa hatakiwi kula mchana, anatakiwa aishi vipi, nini afanye, nini asifanye, vyote hivi anatakiwa mwanamke afundishwe ajue. Sio ndani ya mwezi wa Ramadhani unamnunulia jozi ya karata, unamletea, mnapiga makopa, au sio eh? Hapana. Kuna vitu unatakiwa umletee, letee misahafu, ajifundishe Qur'an, tuletee vitabu vingine vidogo vidogo, ajifundishe ibada tofauti tofauti. Ndio taratibu za sawa sawa, ili aweze kufanya ibada zake kama hivi anavyotakiwa. Na umfundishe pia aweze kujua wa kaifa tuti'u ba'alaha, vipi atamtii mume wake. Wa'lami, tambua, anna almar'ata saliha, mwanamke mwema, khairun, anakuwa bora, min alfi rajulin, kuliko wanaume 1000, ghairi salih, waliokuwa si wema. Mwanamke mmoja mwema, shekhe anasema mwanamke mmoja mwema anakuwa ni mbora kuliko wanaume 1000 waliokuwa si wema. Na Allah amesema kwamba minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna wanaume. Wakati mwingine wengine huwa ni wanawake, lakini akapata sifa ya kiume kutokana na imani aliyokuwa nayo. Wewe kama yule mama ambaye alikuwa na mtoto wake mgonjwa, mumewe katoka kaenda darasani kwa Mtume, akakaa magharibi mpaka isha, mtoto kule akafariki, akafa yule mgonjwa. Mama akaingia ndani akamkosha mtoto, kisha akamweka kwenye sanda, kisha akamweka ndani. Halafu akawaita watu wa nyumbani mwake akawaambia, fulani ameshaondoka katika mgongo wa ardhi, hayupo tena, na baba yenu hayupo, lakini sitaki mtu yoyote akirudi baba kuja kuropoka, mimi ndo nitamwambia. Hebu ifikirie hii nyumba hii, ifikirie hii nyumba hii ilikuwa nyumba ya design gani? Kwamba watu wana maiti kalala kitandani, halafu watu wametulia, hata habari hawana. Hebu fikiria hii nyumba ya design gani? Kwa leo hawa hawatakuwa wachawi. Wachawi bwana, wamemuua, hawashughuliki. Kweli alirudi. Aliporudi mama Akamwekea chakula mumewe, akala akashiba. Msimuliaji wa hadithi anasema, na yule mama akaenda akajipamba zaidi kuliko siku zote, kwa maana anamwambia leo ukitaka utakwenda, uhutaki utakwenda. Akishakusudia tu mwanamke, wewe ujanja huna, na ukishindwa utalia kutokana na alivyo, au utalia. Maana utaona mimi sina maana eti. Basi kujitahidi kote nilikojitahidi alafu mimi nashindwa. Sifai. Basi sahaba yule akapata kukaa na mkewe faragha na wakafanya tendo la ndoa. Kwa bahati nzuri ikaingia mimba. Kashaoga, kashatulia kitanda, anataka kupumzika sasa. Akamwambia hivi, unaonaje mume wangu kama jirani yetu ametuletea sahani yake na chakula, halafu amekuja kutaka sahani yake, vipi, unaonaje, tumpe sahani yake au tusimpe? Kaambia, aka unazuiaje sahani ya watu? Umefanywa hisani, umeletewa chakula, tena vipi usirudishe sahani ya watu? Akamwambia, ikiwa tunatakiwa turudishe sahani ya watu, basi fahtasib libnik, taka malipo, taraji malipo kwa mtoto wako. Hapa mtu mwenye elimu ukimwambia tu anajua kilichotokea kwa mtoto wake ni nini. Akakasirika sahaba, mwanaume akakasirika, alikasirika tena akakasirika kweli kweli, mpaka kesi ikafika kwa Mtume. Basi unaniacha mpaka nafanya hivi, hujaniambia. Kesi ikafika kwa Mtume, Rasulullah, huyu kanifanyia hivi leo, vitimbi gani alivyonifanyia huyu? Mtume alicheka sana. Huyu mwanamke huyu wewe unamweza? Si utamwita mwanga mchawi? Huyu ni sahaba wa kiume, ni mtu mwenye msimamo wa dini, lakini katetereka, sio maskhara. Lakini mama yeye amestakimu katika mstari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampongeza, akaomba dua. Yeye aliomba dua kupatikane mtoto, na kweli alipatikana mtoto, na silsila ya mtoto ile imekuja, imekuwa silsila nzuri yote. Ndio maana anasema shekhe kwamba ikiwa mwanamke atakuwa mwema, akapanda daraja ya wema, akawa kweli kweli mwema, mwanamke anakuwa khairu, ni bora, min alfi rajulin, kuliko wanaume 1000 ghairi salihi, waliokuwa si wema. Wa ayyuma mra'atin, na mwanamke yoyote, khadamati zawjaha, amemhudumia mumewe, sab'ata ayami, siku saba, ughlika minha sab'atu abwabin nari, panafungwa milango saba ya moto siku saba. Akamhudumia kwa uzuri kabisa, kwa uchangamfu, akafanya kwa kufanya kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, akajitahidi inavyotaka kumhudumia, siku saba zikatimia mfululizo, basi milango saba inafungwa ya moto yote inafungiwa, kwamba huyu si mtu wa motoni. Cha msingi kilichobaki anatakiwa kufanya juhudi ili asije akaangamia tu. Wafutihat laha thamaniyatun abwabi, na panafunguliwa kwake yeye milango nane yote ya moto. Aljanna thamaniyat alabwab aljanna, milango nane yote ya pepo. Tadkhulu min ayyiha sha'atin, aingie kwenye milango hiyo anaotaka kwa mlango huo, bighairi hisab, pasi na hisabu. Hapiti katika kiwanja cha mahshar, anatoka kaburini kwake anajikuta yuko janna. Allahumma jalna minhum ya Rabb. Hakuna kitu kizuri na kitu bora kama hiki, pamoja na makosa uliyofanya, lakini Allah akafika mahala akakusamehe, ukamwomba msamaha kiukweli ukweli, kisha akakufufua ukaenda ukafufuliwa ukapelekwa janna pasi na hesabu. Na hii ina masharti, ni wale ambao wamekosea Wakatubia, lakini hawakuwahi kuyatangaza hayo walioyafanya katika makosa. Walioyatangaza katika makosa hawa, Allah atawafufua dhahiri na wao na atawahukumu dhahiri kama walivyokuwa wakijitangaza duniani. Wengine wanajisifu, manake akishafanya makosa mtu anajisifu, ni fahari kwake yeye kule kufanya lile kosa. Kumbe lile kosa ni kuteleza tu, wewe hukutakiwa kujisifu. Ukijisifu manake unamwambia Allah, mimi sijali chochote tena, nimefanya makusudi. Lakini utakapokuwa umejificha na ukaifanya kuwa ni siri kati yako wewe na yeye, maana yake unamwambia kwa vitendo kwamba mimi ya Rabbi nimekosea tu, nisamehe. Lakini wewe maana yake unakuwa hutaki kusamehewa. Allah na yeye atakufufua na atakuhukumu. Kila mmoja akuone. Nafikiria kwamba muda umetutosha, si ndio? Kwa topic yetu kumalizia na hii nyingine tutakuja kuondokea azauju jannatul mar'ati wa naruha, mume ndio pepo ya mwanamke na ndio moto wake. Wiki ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.
Swali linakuja hapo kwenye akina mama ambao wanatoa dawa kupitia runinga sasa. Hivi vyombo vya habari vinasimamiwa na wanaume ndio sisi, na tunaona kwa mkubwa ya msimamo wao ni watu wa sunna, tena ambao wanatoa vipindi na vileta vipindi kwa ajili ya baada ya redio nyingine za kile ambazo zimewekwa ndani ya Dar es Salaam. Lakini pia inawezekana na ndivyo ilivyo kwamba kwa mujibu wa serikali ilimewe fursa inaonekana hata kama umeandaa redio yako au TV yako ya Kiislamu, basi uitangaze na watu wapige mseto, kwa sababu naona sasa kuna kwenye channel za radio au TV zimewekwa vipindi vya kina mama. Labda tujieleze vipi sasa?
Ikiwa imefikia mahali hapo kwamba wenye nguvu ndo wameweka hizo taratibu, na kwamba ikiwa wewe utakwenda kinyume na hizo taratibu, pengine inawezekana na media yenyewe ikafungika pengine, si ndio? Itakuwa hakuna jinsi. Lakini sasa inatakiwa pia kutumike utaratibu na akili ya hali ya juu kwa hao wakina mama. Sio tena kwa kuwa ndio imetakiwa hivyo na tukalazimika kufanya hivyo tena, na sisi ndio tukawa tushapata uchochoro tena, hiyo itakuwa haikubaliki kisheria. Tufanye, lakini tukifanya tuwe tunafanya kwa sababu tu ndio imebidi kufanya kwa kuwa tumelazimishwa. Kwa hiyo unapofanya jambo kwa kulazimishwa huwa hukunjui ule moyo. Kwa kuwa hukunjui moyo, hutalifanya kile ambavyo inatakiwa. Utaonyesha tu kwamba nishafanya, au sio? Helmet si unavyo ukimwona polisi, si ndio? Ukishamuona, ukishaondoka naivua, kwa sababu si jambo ambalo walifanya kwa hiari yako. Hatutaki kuvaa yale madude, lakini kwa kuwa umelazimishwa, ukimwona polisi au sio, huyo anaenda na safari zake, ukishampita walivua walieka. Una kofia yako nzuri ya leo kama hii, alafu tena uitie na helmet juu. Nenda zangu msikitini, naenda kutoa hutuba tena, nianze kuvua, nishapendeza, naanza kutoa tena. Unafanya kwa sababu huna jinsi. Lakini ukiwa na ndo sheria iliyokuwa ya kulazimishwa ilivyo. Sheria ya kulazimishwa siku zote huwa haifanyiki vizuri. Yule anayelazimisha itafanywa pale mbele yake akiwa yupo, akiondoka hawafanyi watu na matusi watamtukana. Au pale pale mtu anafanya na huku ndani ya nafsi yake anakutukana. Kwa Hiyo inatakiwa kuwa hivyo. Kama ndio umelazimika basi ufanye kwa kwamba umelazimika, sio unafanya kwamba ndio napenda, itakuwa ikubaliki kisheria. Subhanallah walhamdi, subhanallah alazim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, astaghfirullah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah. Allahumma nas'aluka khayra hadha al-yawm, fatahahu wa nasraha wa barakatahu hudahu nuraha, wa na'udhu bika min sharri hadha al-layl, sharri ma fihi, sharri ma ba'dahu, sharri ma qablaha, bi rahmatika wa judika wa fadlika wa ihsanik. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Allahumma la taj'al dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salim, alhamdulillah.